Ndiye alivyosema juu ya Israeli, akasema walitangatanga kutoka taifa kwenda taifa, walitoka ufalme kwenda ufalme, na kuacha mtu awaonee. Sema amen. Inua mkono, sema Baba, usiache mtu anionee. Sema amen. Na pale katika kitabu cha Zaburi panapoandikwa 105 ambao anasema walitangatanga taifa kwenda taifa, ufalme kwenda ufalme, lakini hakuacha mtu awaonee. Aliwakemea wafalme kwa ajili ya Israeli. Kwa ajili ya Israeli aliinuka na akakemea, akakemea wafalme, akakemea, akawakemea wafalme wakubwa waliokuwa na nguvu, akawakemea kwa ajili ya Israeli. Kanisa la Yesu Kristo, nataka usikie maneno haya, nataka uyaelewe na uyakamate, maana kama si Mungu aliyekuwa pamoja na Israeli hawangefika kule walikuwa wanataka kwenda. Sema amen. Maana nasema kuna watu ambao hawakutaka Israeli wakifika ile nchi. Kanisa la Yesu, maana nasema ile nchi ilikuwa ya majitu, ile nchi ilikuwa ya wana wa Nefeli, wana wa Anaki, wana waliohesabiwa kuwa ni majitu waliokaa katika ile nchi ya Kanaani. Lakini Mungu anasema niliwakemea wafalme na nikawaambia, touch not my people. Mungu aliwakemea na akawaambia, touch not my people. Hii mambo yote alifanya kwa sababu ya Israeli mtoto wake aliyemchagua. Sema amen. Maana inasema ya kwamba aliwakemea wafalme kwa ajili yao, ni kwa ajili ya Israeli wafalme walikemewa, wakaambiwa touch not my people. Ni Mungu aliyetembea nao usiku, ilikuwa wingu linawaka moto ili wasiwe kwa giza, wao hawakujua toke wao. Usiku ukiingia, wingu liliwaka moto, hawakujua nuru inatoka wapi, maana yeye ni nuru kwao, aliwamulikia, alikuwa nuru usiku. Na maandiko yanasema na ile wingu alipoondoka pale mchana kwa ajili ya jua kali, ili wasije wakapigwa na jua kali, ile wingu iliwawekea uvuli. Sema amen. Na maandiko inazidi na kusema hata hivyo walitembea usiku na mchana, na viatu vyao havikuchakaa na hakukuwa na kiu. Kanisa la Yesu Kristo, mimi nataka huyu Mungu ambaye anaingia kwa nafasi ya kiwi, anaingia kwa nafasi ya toke, anaingia kwa nafasi ya chochote kinataka kukushambulia, anafunika Israeli wasipigwe na jua kali ya jangwani. Mungu akawa mavuli, akawafunika kila kitu walihitaji, alikuwa mavuli kwao. Unajua, nilisikia mtu mmoja akisema alikuwa maji ya uzima, alikuwa mkate wa uzima. Nikamwambia Mungu alikuwa everything. Geukia mtu mwambie jirani, our God is everything. Mali unahitaji malala, malala queen anaingia pale, anakuwa Jehova Rafa, Mungu aponyaye. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, leo natangaza I am a peculiar person, I am a holy nation, I'm a loyal priesthood, I am a chosen generation. Na leo ninatangaza chochote kitakaoniinukia, gharama iko kwa Mungu. Chochote kitakao kushambulia, gharama iko kwa Jehova.
Hatutaonewa. Mapepo yanaonea watu wa kwenu, wewe hautaonewa. Laana zinaonea watu wa kwenu, wewe si wa kuonewa. Mashetani yanaofinyilia watu wa kwenu, wewe si wa kuonewa. We are peculiar people. We are royal priesthood. We are chosen generation. Holy nation. People who are protected by the Most High God. Watu ambaye alisema anawalinda na kuwahifadhi kama mboni ya jicho lake. Naomba Bwana akuhifadhi. Waliachilia korona, hata waachilie nini, Bwana atatuhifadhi. Wanapanga mabaya, kunaye Mungu atatuhifadhi. Pokea neema na fadhili za Kristo zinaoteta na wanaoteta nasi, zinaopigana na wanaopigana nasi. Inua mkono, sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Maandiko inasema walitembea jangwani, na maandiko inasema ya kwamba wingu alikuondolewa kwa anga yao. Inua mkono, sema Baba, usiondoe wingu maishani mwangu. Inua mkono, sema nataka kutembea na wingu, wingu la utukufu, wingu la Bwana, wingu la uweza, wingu la. Maandiko inasema hawakuondoa wingu lake juu ya maisha yao. Maandiko inasema usiku liliwakisha moto, liliprovide usiku liliwaka moto, maana hawakuwa wanalipa token. Mimi nataka huyo Mungu, huyo ambaye anaweza ingilia maisha ya mwanadamu, amwakishie mwangaza ambaye atalipa token. Pokea hiyo neema, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Maandiko inasema ya kwamba walipoona njaa wakiwa jangwani, wakaona njaa. Maandiko inasema mbingu ilinyesha chakula kinaitwa mana, wakala mana, waliokota ile wana wakakula. Na maandiko inasema waliokota, na mwenye aliokota mingi usiku iliharibika. Maana kila siku alikuwa ameamua kuwapea daily bread. So wakati ule, hii inamaanisha inataka uelewe Mungu upendo alio nao kwa wanadamu. Mungu hakukubali Israeli wakule chakula ya kulala. Sikia, pokea hiyo neema. Maandiko inasema ya kwamba wale waliokota kingi kupita kiasi kile alikuwa amewaambia, aliokota nyingi akiamka the following day ilikuwa na vikunyu viwango. Vikunyu ni nini? Hiyo ni Kikuyu, vikunyu. Ino Kikamba ni hino, Kiswahili naona hamjasoma, inaitwa fanka. Ilikuwa na fanka. Maneno mwandike basi. Wakiamka the following day ilikuwa na hizo ndio hiyo sasa nimeona mumeanza kukamata. Sikia hiyo, jua alikuwa Mungu. Lakini maandiko inasema Friday waliambiwa waokote ya siku mbili, maana Saturday Alikuwa preserved by the angels of the Lord mpaka wanakula Saturday, na akijapatwa na hiyo fungi, akijapatwa na hizo zinaitwa moles, asikripo inapatwa. Maana ni Mungu aliyeambia walitangatanga taifa kwenda taifa, si kuruhusu mtu awaonee. Mungu asiruhusu pepo ikuonee. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, kataa nikionewa, kataa nikifinyiliwa, kataa. Sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Maandiko inasema ya kwamba usiku, somebody shout hallelujah. Ambia mtu usiku, usiku. Ongea na jirani, mwambie jirani usiku. Maandiko inasema ya kwamba waliangaziwa taa, wakapewa nuru. Maandiko inasema mchana alipoona jua ya jangwa ni kali, akaleta hilo wingu likawa mvuli, wasichomwe na jua kali. Maandiko inasema walitembea 40 years day and night, viatu vyao havikuchakaa, hawakuwa na kiwi, hawakuwa na kiwi, lakini viatu vyao havikuchakaa. Nataka huyo Mungu, nitamuinua huyo Mungu, nitamtafuta huyo Mungu, nitatembea na huyo Mungu, nitamtafuta usiku na mchana, ambaye viatu vyao havikuchakaa na hawakuwa na kiwi. Geukia mtu mwambie, na uko na kiwi na zako viatu zinakaa fani. I'm not against your shoes. I'm not against your shoes. Wacheni kuficha viatu. I'm not against your shoes. I'm trying to tell you the reality. Jinsi Mungu wetu alivyo mkuu. Sema amen. Geukia mtu mwambie, na tena hawakuwa na family doctor. Kwa hiyo jangwa walipoumwa na nyoka za mioto, aliambia Musa, inua nyoka ya shaba, mwenye ataitazama, nitatazama huyo Yesu, nitatazama mwana-kondoo, nitatazama Yesu, nitatazama mwana-kondoo, mwana-kondoo wa Mungu asameaye dhambi za ulimwengu, nitatazama yeye. Maandiko inasema walioumwa na nyoka wakatazama fimbo ya Musa aliyoinua kule jangwani. Mwenye alitazama nyoka wa shaba alipona bila kufanyiwa temperature. Wacha ya aibu tunafanyiwa. Unaenda hospitali unaambiwa toa nguo zote. Kama mimi nilikuwa nachinjwa kidole na nilitolewa nguo zote, na nilikuwa nachinjwa hii kidole, unachinjwa shule madaktari. Why, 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 why? Kidole na nguo zangu zinatoana wapi? Maandiko inasema mwanamke aliyetokwa na damu, yeye alipoenda kwa Yesu akawa na imani. Mimi ninataka hii anga la imani, ninapenda hii anga la imani. Alipoenda kwa mkutano wa Yesu, maandiko inasema akaenda A woman with a purpose. Siendi pale na nitoke vile nimeingia. Nimeingia pale nikitokwa na damu, nitatoka pale kama damu imekauka. Leo ninatangaza hata wewe kwa ibada ya leo unaweza ingia na madeni, utoke hapa ukiwa unakopesha. Wow! A woman with a purpose, a woman with a vision, a woman with a direction. Seketele boroborobo, nina inani nano lokota, rikatalabazete, rikandoroborobo, shekele barabaraba. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Mtu aliye na purpose. Si mtu anakaa hivi akitaka kuongeza bibi anaongeza bibi. Huyo ni mtu ana purpose. Si msichana ukitaka kupandisha ndege na mwanaume and any time anakupandisha ndege. Maana hauna purpose. Mzee wa mtu akitoka huko na maeneo nini unaolewa na yeye. No, no. Have a purpose. A woman with a purpose. A man with a purpose. Mtu ambaye ako na mwelekeo. Mtu aliye na kusudi. Sikia watu waliokuwa na makusudi. Watu walienda kuabudu Bwana wakiwa na kusudi. Ana anaambia Mungu, hii tumbo yangu ni tasa, ukiifungua mtoto wa kwanza nitamleta kwa nyumba yako. Somebody with a purpose. Mtu aliyoenda ibada akiwa na purpose. Mungu alipoona Ana tumbo yake imefungwa na hapo kuna Eli na ameanza nudhekile ndai Eli ameisha ndai. Alipoona Mungu akaona Eli ameanza kuachilia watoto wake hawafanyi mapenzi ya Mungu, ikabidi afungue tumbo ya tasa, maana ameona mama ako na purpose. 2022 watu walio na purpose, watu wanaomtumikia Mungu na purpose. A woman with a vision, a woman with a purpose, a woman with a vision. Somebody shout hallelujah. Watu wanaomwabudu Mungu wakiwa na uwezo wa Bwana, sio tu ibada ikuishe. Nilikuwa naenda ibada ikuishe. Sio ibada ikuishe, ni uingie ibada uone mkono wa Bwana. Sema amen. Inua mkono na sema, Baba, katika jina la Yesu, ninapoingia kwa uwepo wako sitatoka mikono mitupu. Huyu mama aliyemwaga damu alipotoka kwa uwepo wa Bwana, alitoka na uponyaji, alitoka amekombolewa, alitoka kama damu imekauka. Kuna laana zitakauka, kuna maumbile yatakauka, kuna kisirani kitakauka, kuna mateso yatakauka, kuna kufinyiliwa kutakauka, kuna madeni yatakauka, kuna kisirani kitakauka. Sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Mtu anaenda kwa ibada na purpose. Wakati Yusufu alikuwa na purpose, maandiko yanasema akapewa special offer na mke wa Potifa. Nani akaambiwa yeye kuja. Na maandiko yanasema mwanamke huyo akahakikisha amefukuza kila mtu kwa nyumba. Jogona, enda na ng'ombe. Onyango, enda utafute mboga kwa hiyo mtu vua samaki. Mnisamehe kwa hiyo. Muganga DDT. Enda ulete mboga ya kienyeji. Mkamba. Mkamba lazima atumwe mbali. Ili waachwe na Yusufu wakiwa wawili. Hata walipoachwa wakiwa wawili, Yusufu alikuwa na purpose. Yusufu alikuwa na vision. Yusufu Inua mkono, sema roho ya divorce tunaikemea, tunaikataa, tunaiwakishia moto. Sema fire, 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 fire in the name of we must overcome. We must overcome. Hallelujah. We must overcome. We must overcome Satan power. We must overcome Satan power. By the grace of God, we will make it. Sema amen. Somebody shout hallelujah. By the grace of God, we will make it. Somebody shout